Beshte ni nani? Who's the friend?
It's just a friend, huwa tuna flirt tu, but hakuna vitu zingine more.
Oh, kuna kitu unaniambia. Ati mna flirt nini?
Hakuna vitu ingine more, hakuna kitu shai happen between us.
Una flirt na best yako?
Ni aje mzito? Poleni sana. Naweza wauliza tu swali, hatuna ubaya. Mko fiti? Hatuna ubaya. Mko fine? Aje mali?
Poa. Poa.
Mmecheki sura kama hii hamjaiona pahali ama ni strange? Okay, tunafanya project fulani, ndio maana tuko na kamera hapa, hatuna ubaya. Tunajaribu ku mobilize for subscribers. Okay, sisi watu wa huku, we are content creators. Kama we ni mtu wa social media, maybe ume come across such face, lakini kama hujaiona pia si mbaya. Kuiona si mbaya, acha niwaonyeshe what we do.
Mnafanya nini?
I want to show you. Ikuwe proof, msidhani na wasimamisha tu hapa kwa waste your time.
Aina ile.
Simama tena kaa shati yako, nguo yako. Unaona something like this?
Ah, ndo tuna come for it pole pole.
Mjasikia Comrades Flavour? Na nyinyi wa Kenya?
Tujafika huko
Eh,
Mmekaa hamjaisikia?
bado. No.
bado bado.
Okay, sisi content creators, though we are based in Nairobi.
Okay. Mm.
But tulikuwa kwa nini, county tours, tunafanya matour kwa every county.
Mhm.
Na watu waliniambia hakuna vile unaweza fanya tour kwa county zote na hujafika the main county, super county hapa Kakamega.
Oh.
Na mimi nikasema lazima nipige tu mguu yangu mpaka papa hapa, nikuje nione watu wetu wa Kakamega wanasemaje.
Mhm. Mm.
Though nimeaibika kidogo, kumbe hamnijui kwa ground. Huko mtandaoni naona watu wakijichocha ati ni kaa wameniona pahali, but yote tisa kumi ni lazima tu tuende door to door.
Lakini ndio kucheki sasa.
Mm.
Ndio tushakuona.
Mi nawaomba tu kutoka kwa roho zenu, one, mtu subscribe tafadhali.
Mm. Mm.
Hata wifi iko, kila kitu niko nayo hapa. Mi naomba tu hiyo subscription tu, hata
Si connect basi.
sasa tusimama hapa kwa shade dakika moja,
Buko tu connect yako.
hata yako mami.
Mtakati wa sex.
Unaweza kosana siku moja ukose.
Ah, tuwezi shindwa wewe, shindwa.
Unajua maisha, lakini shindo itakuwa, but
Steve.
yes, Steve's phone. Hata mkubwa.
Yangu iko low, iko 5. Sijui ni aje.
Simeko almost lazima.
Eh, iko 5. Jifanyaje hiyo?
Eh.
Ni sawa basi, hata kuonyesha.
Okay.
Mm, atanishow tu.
Umesema na Sunday ni kuhang out tu.
Hang out kidogo kidogo.
Mm.
Najua watu wamepumzika leo sana.
Mm.
Mm.
Hata si tunapambana sisi sasa, Sunday yetu tunapambana, bado tunapika tu kazi.
Okay. Mm. Okay.
Unajua sisi pia ni kama wanasiasa. Hizi weekends tukiwaona tunaona tu numbers. The more mna subscribe, the more pia tunajulikana pale.
Eh,
Unajua huwezi kaa kwa nyumba assume watu wanakujua
Okay.
mm, kweli.
na hujatembea upige ground vizuri.
Eh, mhm.
So si ground tuko tu, lazima tutembee tembee. Though kuna wale pia wanatujua, kuna wale hawatujui.
Hiyo ni hiyo ni mhm. Mhm.
Lakini tuliambiwa tukikuja Kakamega tuta regret.
Mm.
Umeona mko na chakula huko, hata sijui kama mtu anaweza lala njaa huko.
Ah, huku watu encourage watu kulala njaa.
Hey, huku.
Watu huku hivi hali ya hewa iko poa.
Mhm.
Ya kuna mvua, kuna jua, kila mahali ni green, hata ukicheki.
Nimeona hata ni green kila pahali. Ni Hamna hata places brown.
Hazi.
Mmekaa huku for long?
Eh, mimi nimekaa, tumekaa huku for long. Huku for long.
Channel unaona hata subscribers ni wengi sana.
Eh, 524K.
Uh,
Na nyinyi hamjui jameni.
wow.
Wow, huko uko nusu milioni.
Sasa si ndo tuna
Na tunataka kufika milioni sasa hivi.
hata pia nyie mnifollow, though siko YouTube.
Mm.
Accounts zingine.
Huko si ni YouTube tu tuko.
Oh, YouTube tu sawa.
YouTube tu ndo tuko.
Au YouTube tu.
Sisi ni YouTube tu.
Sawa.
Hapo ndo utatupata ama saa zingine pia Facebook.
Haina ile tutacheki vitu zenu.
Hizo zingine. Na pia nataka kuwa challenge kidogo, si challenge mbaya.
Actually, sisi kuja Kakamega, mi sijui Kakamega vizuri. Actually, I'm 6 hours old in Kakamega.
Walai.
6 hours hata bado sina idea hata huku ni wapi, nini ni wapi.
Ah,
Na huwa nikimeet watu, nimetoka Machakos, Nairobi pia tumekuwa, Mombasa pia tumekuwa, Kisumu pia, Nakuru pia, ndio hii tuko Kakamega na bado tunaendelea kusonga tufike huko Meru pia. Na kila pale nikipata watu wawili kama nyinyi wanaopendana hivi, nasemanga kwa kamera wanialikie watu kwa hii county. Nyinyi ndio mnajua hii county. Useme hata uko kwa kamera wakuone, hata waseme welcome to, uambie kwa nini Kakamega County is the best county. Because mimi nikianza kusema Kakamega is the best county, sijatembea kote. Wewe ndio unaweza tuchanua. Tafadhali tu. Unaogopa kamera mami?
Ah, not that much.
Mzito dakika few. Na mimi pia niwaambie nimejibeba aje. Siwezi kuja kwa hizi counties mkono mtupu.
Of course.
Na wanasema mkono mtupu haula haulambwi.
Haulambwi.
Na pia sisi wa waste time na niwaache bure. Na leo ni Sunday, vile umesema ka out, naweza angalia ni nini kwa hii out yenu ni spice nayo. Si umeona jina ni Comrades Flavour.
Comrades Flavor.
Hauwezi itwa flavor na uko na pilipili. Expect kitu nzuri.
Eh.
Mami, unataka kukula nini lunch? Wewe na mzee.
Ilikuwa tukule
Tuseme ati kwa budget yangu sasa ni wa spoiler.
kwa bili yako.
Eh.
Eh? Anything tunaweza omba.
Ah, ukisema anything mtu anaweza kukupatia nduma for lunch.
Ah, no.
Anything is an expensive word.
Hii ni Luhyaland. Tunapenda
Yeah.
Nataka out Saturday, leo ni Sunday. Nataka tu kwa hoteli moja.
Leo ni Sunday.
Umpeleke bro.
Mimi nataka nimpeleke KFC nimbaie ka kitu.
KFC.
Eh.
Unapenda pizza ama kuku chipo? Acha tuongee story. Kwanza tualikie watu mkuu. Tusimame tu hapa. Tualikie tu watu kwa kamera. Waambie welcome to Kakamega County. Waambie pia watu wa Kakamega juu wanawajua wa subscribe na show.
Walai. Okay.
Tuiweke live tu, itakuwa mbaya.
Okay.
Wakenya watawaona aje?
Sawa.
Ambia hadi mabeshte wako tu tafadhali, mimi nawaomba tu wa subscribe, wa show love, wa support, waendelee. Kujeni tu niwaonyeshe hapa tu, ama nawaekesha tizi eh. Siende uache mama, lazima tu ni aje. Kuja tu, kuja tu, kuja tu, ama nisimame hapa katikati ndio niwaulize swali.
Eh.
Tuko sawa hapa? Alika watu hata kwa Kiluhya kuna umekubaliwa. Shika hata na shika hii ubonge na ubanje na wao.
Okay. Sawa. Watu wa Kakamega, Mlembe, mimi naitwa Deka na niko hapa hivi na manzi yangu. Ambia jina yako.
Ito Charity Deka.
So Charity na Deka wanapendana sana na tuko hapa hivi Kakamega na ningependa msubscribe huyu jamaa Comrades Flavour.
Correct.
Amesema hivyo.
The only flavor in the city.
Yeah. Amesema the only flavor in the city.
Sijasema hiyo ni kitu iko, lazima ujue kitu iko, unaona?
Hiyo ni flavor na si pilipili. Ana spice up vizuri. Hivyo ndo ametushow.
Sawa. Yani the only flavor in the city, the rest are spices. Sasa zile tu zenye tunaonanga hizo ni tu spices.
Oh.
Sasa the real flavor
Aha. Sasa wewe ndo real flavor.
hapo hapo
Comrade Flavor. So mwende msubscribe pale YouTube.
tufike 1 million.
Ni jamaa na tumpige support afike 1 million very soon.
Kwa mko na watoto?
Tuko na mtoto
Tuko na mtoto mmoja.
No.
mmoja.
Storm ni storm of a paradise ama ni
Stormy, Stormy. Unaona like unajua Travis Scott na Kylie Jenner. So we were looking up to her.
hey, hao Waluhya wanapeleka syllabus haraka sana.
Eh,
Sha look up tu.
yeah.
Ndio maana huyu anakaa Travis, wewe ni Kylie.
Tunataka hivyo.
Ah, Travis Scott, yeah.
Hey, mnanibamba sana.
Shukran man.
How many days, years, months together?
Tumekaa miaka 2 na miezi 2 juu.
Miaka 2 na miezi 2.
Na miezi 2 juu, yeah.
Hey, wow. Niulize swali sasa juu nataka kitu mmeleta important sana. Hata mimi by the way kitu imetuleta hapa big apart from create awareness. Yani apart from kuwajulisha hii channel ni ku create awareness. Juu mmeleta hiyo story ya Baby Storm, mnapendana hizi vitu zote.
Nikasema saizi the youth kitu inatumaliza sana, mayouth wamekuwa very careless juu ya alcohol yenye inaleta usherati mingi. Kwa usherati ni noma. Sijui Kakamega iko ama iko.
Sheti ni noma.
Hiyo saa Kanairo inakaa chai ya asubuhi.
Kanairo ni city watu wanamkia huku, unajua si kwa wingi though, si kama city, but of course kuna wale chini ya maji pia upiga vitu zao pia. Yeah. Huwezi sema hakuna.
Mami wanakusumbua huku, kina nani wanasumbua sana?
Huko.
Kuna masharp boys wanawasumbua huku ama kina nani?
Ah, sijui. Siwezi sema.
Wewe ni kina nani kama mzee hayuko anakusumbua kwa barabara?
Ah,
Ah, sema tu kweli.
okay, si obviously watu wako, but sasa sina focus.
Unge kina nani usumbua wasichana sana? Wanaume gani bro? Toa shout out hiyo, lazima tuchonge kila county.
In most cases mimi nimecheki wale unaona wale wanaingiza kichele. Unapata msee pengine ako na job fulani anafanya, maybe hata tuseme tu kwa county anafanya, ako tu na job tu, ama hata unaweza pata ni mwalimu saa ingine, ama ni youthman mwenye kwao tu ako na do.
Kwa watu wa dondo wanasumbua in short.
In most cases tu ni hao tu wanasumbuanga.
Aha.
Mami, mbona unacheka nikaa hujui hizi vitu?
Ah, ah, okay, si ni vitu ziko.
Na hizi ni vitu ziko. Oh.
Eh.
Alafu umesema umekaa na mama for how long?
2 years, 2 months.
Miaka 2 na 2 months hivi.
2 years 2 months.
Mm.
Eh, nyewe mnasahau. Mna celebrating ma anniversary zenu mnaita.
Sasa ni lazima uje celebrate na demu yako.
Sina nini. Ndio nimekuja hapa Kakamega mnipatie moja.
Tafuta dem bro, tafuta dem bro.
Nimekuja nitafute moja, bado napiga macho naangalia kando kando niangalie.
Utapata.
Huku utapata.
Mami, na mtoto wako ni how old?
Ako 1 year 6 months.
1 year 6 months. So mliingia tu hivi.
Uliza mtoto wetu. Mtoto wetu.
Oh, mtoto wenu pole. So mliingia tu hivi na mlipanga ama ilikaa mtu?
Mtoto wetu.
Ilikaa mtu tukaamua tukubali venye iko.
Ilikam tu sometimes tuliona kama ni blessing hivi.
Has it changed you honestly as a man? Ukikumbuka zile time ulikuwa bachelor na saa hizi ukijiangalia.
I mean personally nayo kukuwa na huyo mtoi ilinibadilisha. Siwezi sema kwa uzuri ama kwa ubaya, but there was that definite change ile yenye sasa you don't have to focus your mind on yourself alone, but on the girlfriend or your wife na mtoi pia, juu lazima atazaliwa definitely, and definitely lazima atakuzwa. Yeah, something like that.
Wow. Mami, has mtoi changed you in any way? Ukicompare toa kasichana kadogo kana pesa na saizi wewe ni mama.
Eh. Ndio una mature tu once tu.
By default.
By default.
Eh, motherhood ikicall
Do you feel like unataka kwenda sherehe siku hizi?
sherehe. Ah, sasa siwezi enda sherehe.
But do you feel like kuna ile ka
Sahi. Okay, sometimes kuna kale kasai kanakuja, but mtoto ni nani anakuhamu rudi chini.
But you love him, right?
I love him so.
And you take him seriously, right?
Yeah.
Unapanga kumzalia mwingine ama wengine?
Time will tell. Kiendelee. Ah, obviously tutazaa wengine.
Ah.
Are you planning to add more, bro?
Yeah, of course ndoto ni bigi.
Of course.
Na siwezi kuwa na mtoto mmoja tu pia. Ni kiboys.
Tutaongeza baadaye baadaye.
Pia ningetamani kuwa na kidemu hivi. Namba ziongezeke. Ndio inipatie bidii pia ya kutoka hivyo sasa.
Kuna vitu naonanga Kanairo sijui huku. Tabia ya wasichana, msichana anashika mimba. Ametext kama boy wangapi? Watano. I'm pregnant, I'm pregnant, I'm pregnant. Kuna yule mwenye atasema tu abort, namtumia pesa, ni biashara. Kuna yule atasema will keep it, mwingine anaruka, si wangu, ile siku uliniambia nini nini nini. I hope because pia hii channel ni walking DNA. Mtoto ni wake.
Eh, ni wake. Of course.
Jamii natembeanga na electronic DNA digital.
Okay.
Hey.
Okay.
Today, as a man, I want to ask him a question, very open and candid question. Kutokee tu mtoto si wako, na vile unapenda huyu, vile naona weekend umemshikilia, umesema uko na yeye, what will you do?
Ati sasa itoke mtu mwenye tuko na yeye si wetu.
Ah.
Haiwezi hiyo.
In case
Ah, okay, mimi namwamini. Alafu mimi kitu najua ananiamini.
In case na unajua wanaume lazima tuongee vitu ziko.
Okay.
Na watu wengi wana live in denial and these things do happen. In case ndio utaki kusikia. Yeah.
Sijui naweza fanya aje though. But siwezi amini.
Unaweza fanya nini? Hii yenye hutaki kuamini unaweza fanya.
Oh, like, but on a normal case hiyo kitu hu hound hu hurt msee. Inalingana pia, inalingana na for example kama wewe hauta behave vile mimi nita behave.
Sasa ndio nimeuliza wewe utabehave aje? Sijakuuliza vile wanaume wanaweza behave wewe.
Okay. Though mimi haijai nitokea hivyo na siombangi itoke hivyo, but sasa umesema in case itoke hivyo.
In case.
Option mingi zinakwanga kuachana, but sasa mimi sipangi kuachana na yeye anytime soon.
Uko in love.
Mimi napenda huyu devu. Wa, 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 wa. Mimi napenda huyu devu sana sana.
Uko in love, yani uko in love mbaya sana. Mami,
Yes.
mtoto ni wake.
Eh, mtoto ni wake.
Niende mashini. Niende mashini waibike Kakamega.
Okay.
Ah, Ligawa sawa, haina ile.
Eh.
Niende mashini.
Mm.
So mashini ni rahisi sana. Mashini yangu ni ndugu yangu. Mimi ofa yangu iko as standing. Amesema nataka KFC na soda madiaba ile kubwa. KFC serious na kutolea serious, mwende mdishi.
Eh.
Mimi pia niseme juu mimi mkiniona hapa ni good news tu. Watu wanajua tu wakiniona hapa watafurahia.
Mm.
Actually nasemanga nikikutana na nyinyi mnafaa mkuwe tu njaa.
Eh?
Mnafaa mkuwe tu njaa.
No to spoil.
Hiyo ndio qualification.
Eh.
Nimekubali unampeleka out. Tukitoka hapa direct. Mwingine alisema apelekwe sijui ile golf something hapa,
But
Golf hotel.
golf hotel.
Mhm.
Niling'ang'ana, wamekula saizi wanafurahia. Nyinyi mmesema peke yenu mnataka KFC, hiyo ni nyinyi mfurahie. Kama kuna kitu ulikuwa unataka kuongeza on top.
no.
Sasa condition ni rahisi na kazi mimi yenye huwa nafanya ni hivi rahisi. Hiyo yenye ukiona watu wananigotea ni juu ya hii kazi rahisi. DNA yangu ni kuangalia, unaona kitu inaitwa simu. Simu hapa ndio watu wameficha mpango wa kando. Naangalia hii simu ni ikiwa safi ya mzee na ya madamu, tuongee KFC sahi tumalizane.
Haina ile.
Ikiwa chafu mniachie KFC yangu ni Sasa ni simple.
Ah, yeah, acha bana. Ah, yeah.
Kwani una cheat?
Z sijasema na cheat but
Hiyo ndo password. Otherwise kila mtu atakuwa anakula hapa KFC. Discuss na mama then mniambie nikiongea na watu wangu. Otherwise, ladies and gentlemen, we are in Kakamega County and thank you very much watu wa Kakamega for showing love, for the accommodation and the ambience you are creating. Any moment, anytime, we are coming to your county. Don't worry. We will be surprising you. Otherwise, if you haven't subscribed, tafadhali take a moment of silence, say 10 seconds, msubscribe. Watu wa TV, a moment of silence too for 10 seconds. I hope mmesubscribe guys. Road to 1 million subscribers. Mtuone South Africa, Pretoria, Cape Town and Johannesburg. Matuwapeleke tu Johannesburg.
Uko na idea safi safi do.
Sorry.
Eh? Tunawapeleka, si unaona hao subscribers? Kwani Johannesburg kwenda pesa ngapi? Wanatoa tu shilingi moja moja kila mtu, mnaenda huko.
Na subscribers nao wakiamua utaomoka mbaya.
Si wakiamua mnaomoka.
Wakiamua ni hivyo.
Mm.
Sasa hii wameamua muende KFC. Nianze na simu ya madam, ladies first. Tuone kama iko na password ya KFC ama
Okay. Nipite password.
kama mbaya mbaya,
Yes, kama mbaya mbaya.
kama mzuri mzuri.
Mambo ni poa. Nzuri.
Ndio hiyo. Wewe wasalimie kwa lugha yenu ya Kiluhya mdogo mdogo tukisoma.
Eh, mambo ni live.
Sawa, wewe tulia tu na simu sasa. Okay. Hiyo tu, hiyo tu. Anataka kuona nini?
Mm.
Ama una cheat?
Ah, ah, mimi sijui.
Naanzana na kitu zinaitwa yellow dot, yellow dot. Niangalie kama bibi yako ni mkora, mimi nitakwambia. Kama si mkora, kama unagongewa sikufichi.
Ah, wewe naye. Haiwezi, haiwezi, haiwezi. Naona kama kuna watu naamini ulimwenguni, naamini Yesu na naamini huyu. Hujui, hujui. Rada. Nachoka.
Pole sana. Sasa hii bwana yako ukisikia anagonga bibi ya mtu utafanya? Utamforgive?
Ina depend.
Na vile amemgonga ama vile bibi ya mtu amegongwa?
Eh, ni mbaya sana.
Ameuliza ita depend. So lazima tujue.
We, eh,
Ina depend na styles ulikuwa unawagonga nayo.
mm,
Unarusha hii delete kit.
kwa ni rare sana.
Ni rare.
Eh,
Acha kwanza niangalie simu ya wana inataka kwenda off. Na tunaendelea na hii, acha tuweke.
eh, bebe na simu ndio.
Naweza enda off. Na kumbe yeye ndiye ameficha vituko.
Ah.
Mkuu, unaambiwa ukiwa bibi mzuri ni kama kupanda maembe katikati ya shule.
Aje.
Sisemi hivyo, lakini ukipanda maembe katikati ya shule, maembe ikiiva kila wakati wanafunzi wanarusha na ma kupanda miwa kando ya shule, zile wako njaa, wao pia wako hivyo.
Mta chuna chuna. Sasa demu yangu unamlinganisha na maembe bro.
Maembe ni tamu, maembe ni tamu.
Eh, basi sasa si kila mtu inafaa achune.
Saa zingine sikupenda kwao, zinachunika tu, ndio mami.
Okay.
Unajua maembe pesa zingine haitakangi mtu achune, lakini kuna tu mwizi anakuja na mawe anapita nayo.
Eh, anapiga anapita nayo.
Tuangalie the yellow lane.
Mm.
Unasema akicheat wewe ina depend, wewe una shida sana.
Like, okay, obviously najam kuna wewe.
Wewe ni mzuri, wewe uko in love,
Lakini mbona acheat? Mbona acheat? Wewe tuko in love si wote.
wewe uko in love. Unajua love is blind.
Hmm.
Hata mtu akikuoa huwezi ona.
Huwezi ona.
Squat. Huko natafutanga maneno chafu chafu.
Wow. Ni mbaya mzee.
Unajua kuna dem amekwambia you're the first one to make me squat.
Wa.
Eh, ni mbaya.
Threesome nimesikia ni common sana hapa Kakamega. Watu ni ma threesome tu.
Ati we?
Quick. Na tu nikianza quick naona tu quick mart.
Ah,
Condom. CD. Ah, huyu ni kaa anaenda raw raw. Tusikie mtu alimwambia withdraw. Huyu nishikie hii kwanza. Na balance hizi vitu zenu nikiongea na mada niwekee tena ka password. Acha niulize madam swali, swali tu rahisi. Ngoja nikuulize swali, sitaki mkuu asikie.
okay.
Unataka nikuchomea ya kisikia na uniambie ukweli.
Mm.
Unapenda bwanako kweli?
Eh, nampenda.
100%. Ushaimcheza? Sema tu kweli. Hata ni mara moja unasema.
Eh?
Ushaimcheat?
Awa simcheat.
Ushaimcheat?
Ah, since to move in tuanze kustay na yeye.
Before you moved in ulikuwa Unamcheat mcheat.
Sikuwa namjua. Yeye hakuwa ananijua. So the moment tulikutana.
After since you started dating, have you? Hmm? Acha yeye pia nimuulize swali. Acha niulize watu wote swali sikue ko nachezewa hapa, lakini anakataa kusema ukweli. Tusome na wewe. Hii ni Peter K, ni CDK. Hey, ni aje, nimekuwa very busy. I saw your missed call but nilifika late, I couldn't call. Niambie babes. Bibi yake anamjibu nini? Peter, you know well siko sawa juu you haven't sent the money as we agreed. I will expose you a lie and you lose your job. Na kila mtu Kakamega mzima atajua vile uko na dick ndogo and all the shit. Remember, I have your nudes with me and the clip was recorded and the clip we recorded as fucking kwa BNB. I can't keep calm anymore. Jamaa amesema sasa imekuwa ni blackmail tena. If ni pesa unataka najua, you already told me. Ni vile pesa ya account imechelewa. Give me some time and please delete those stuffs. We just recorded juu we were drunk. Unataka kuexpose baba ya mtoto wako. My dick has nothing to do with this. Bibi yake anasema not just your dick but small and tiny one. I'm only giving you at the end month. If not, nitapelekea bibi yako huyu mtoto. I'm ready for the worst. By the way, juu ulifanya nikaekelea boy wangu mimba yako na hutaki kunilipa. You only call me, fuck me and leave me again after months. Unarudi tu tena, unarudia, unakuja na uongo mob, hujalipwa and yet we ni pia wa Mhesh. Just prepare for the worst. Enough is enough. I will call you in the evening. Pia wa Mhesh. Me, I just want to know who is this Mhesh. Sasa wewe mwenyewe unaona umeekelewa mtoi huu unapelekana out za jaba sasa. Hiyo iko. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on. Si nimekuuliza swali.
Yes.
Si umeiona? Ama tukuulize hii kitu ni yako ama si yako?
Yeah. Wow.
Hizi ni mesa zako
Ah, ni zangu.
ama si?
We bro, check.
Kwani ngori ni like hizi ni
Si like
like nini sasa?
I can explain though.
Unataka kuniexplainia?
Unaona, huu ni best yangu tu.
Unataka kuexplain more than the messages?
Hakuna anything
Unasema
Ah, ah.
deep.
nini wewe?
Hiyo ni best yako. Who is your best yako?
Beshte, beshte, beshte aje?
Yes, it's just a friend.
Okay, best ni nani?
Hakuna
Who's the friend?
it's just a friend huwa tuna flirt tu but hakuna vitu zingine more.
Oh, kuna kitu unaniambia. Ati mna flirt nini?
Hakuna vitu ingine more, hakuna kitu shai happen between us.
Una flirt na beshte yako? Na nudes, unatumia na nudes, unaniambia mna flirt, mna flirt nini?
Ah, mimi sikumwambia tu, mimi mwenyewe ndo alinitumia.
Ebu ukuwe serious, ni nini hizi? Ni nini hizi kwa simu yako?
Alikutumia kwani mlirekodi nini mkifanya nini?
Bro bana, cheki kudema bana.
Wao anakupima bro. Si unaona anacheka timu. Wewe ndio unapelekana out.
Zi like
Mbona unapima mwenzako?
Wewe bana, wewe oya. Kwani ni nini mbaya na wewe? Mbona unafanya hivi shwali?
Hmm?
Bro, udemo scheme aje? Unajua before mimi nilikuanga kwa kazi by the way. Nilikuanga nachapa kazi yangu safi. Bana, udem alikuwa ball ya 3 months.
Ah, si utulie.
Yo, nitulie nini? Wacha nibonge. Nisiongee na unanijibu hapa hivi. Unataka kubonga nini wakati messages zimeonyesha? Cheki bro. Hiyo wakati si mimi niko job, madhe huyu dem akakuja job. Hiyo time huyu dem ako 3 months pregnancy. Bana kukuja job akaanza kule kukelelesha bana, akaleta drama ati nimepatia mtoi wake mimba. Bana akafanya hadi bosi wangu akanifuta kazi. Una kumbe like unanicheat mbona sasa? Ni nini mbaya?
Lakini si ni ukweli nilikuwa na mimba na mamangu hakupenda.
Like alafu after ukamwacha akakuja kunikelelesha huko hivyo kwa kazi.
Mimi sikumwambia akuja, si ni mwenyewe alijileta.
Na sasa mbona ulikuwa surely mbona unafanya hivi? Alafu unaniambia ati ni beshte yako. Beshte yako bro, unaweza bro, kama ni dem yako anaweza chat na beshte yake hivi. Alafu unaweza chukuliaje kwanza?
Hawezi chat.
Zi usikini aje kwanza hata umefanya poa kukaa.
Hao watu
Mnajua mimi nilikuwa naamini ya ude mbaya sana.
Alafu wewe kwanza una trust watu wa
hawajasema trust, si tunaangalia kitu iko kwa simu.
Si ni, kwani oh, okay.
Si tulikuwa tunaenda tu.
Wewe unaona huyu jamani kipofu, si ndio?
Zi.
Mimi ni kipofu, si ndio? Wewe ni kipofu, si ndio?
Wewe ni mbona sasa ungekuja hapa kutuharibia vitu zingine?
Ukiangalia hizi message, ngoja kwanza. Ukiangalia hizo message zinakaza beshta yako. Sawa basi umepata hizo message kwangu. Utaniamini? Eh? Sasa mimi nimeachishwa kazi bro. After hapo bro, demu yako ako ball, obvious lazima utamtafutia vile atakaa. Bani ikabidi sasa nimeanzanga ku hustle. Saa ingine nakomboesha pikipiki ndo niendeshe niletee huyu dem na mtoi food uski. Sasa hizi vitu zote ndo ulikuwa unanifanyia hapo.
Zi, situlie.
Aje sasa? Nitulie nini? Nitulie nini? Wacha tu nikwambie ukweli. Haina haja unifanyie hivi. Tu, wacha nikwambie. Ulikuwanga hope yangu. Ni ulikuwanga hope yangu. Mimi nilikuwanga nimekuamini sana. Mbona unifanyie hivi?
Sasa bado uniamini?
Sasa nikuamini aje wakati hizo messages zinaongelea kila kitu? Bro, si mwambie hata iwezekani.
We.
Msho tu.
Hey.
Msho tu.
Huyu anakubeba ufala.
Unanibeba ufala.
Siende baba mtoi.
Unanibeba ufala, wacha tu nikwambie ukweli.
Si ni yeye, si ndio huyo hapa?
Si huyo, ni yule jamaa wako.
Eh.
Na nimerekodi namba yake, tutajua ni nani tu. Ni huyo pia ni.
Huyu ndo baba mtoto.
Huyo jamaa ni nani?
Huyu jamani.
Huyo jamaa wako mheshimiwa huyo. Whether PA, whether mtoto.
Like yani in reality wewe unanicheat. Damu na mheshimiwa. Hata kama sina domos lakini sasa
Lazima mheshimiwa huyo.
Ah, zi. Pia wewe nawe utakage cooperate saa zingine. Imekuwa understanding hadi nimechoka.
sawa, fanya aje? Si uko na mheshimiwa.
Zi. Na mtoto tutafanya aje?
Tulia kwanza, wacha niku. Hebu niongee.
Mtoto unataka unajiforce achukue mtoto si wako.
Hizi unataka kunipatia mzigo si yangu. Si hizo bro, hizo message zimesema aje? Sio mtu si wangu. Si.
Hiyo kimbia, mimi nimekusaidia tu, kimbia mapema.
Oya yo.
Oh, so mama kujitoa.
Usi waste time. Jitoe kabisa.
Kujitoa aje wakati messages zina una ni cheat, umeenda sijui umefanya nini na ule sijui mlifuck, sijui mkatumia na nude, sijui ni nini.
Wewe ndio kula rangi nje.
Bana, mimi nimetry my level best kukuwa loyal before you.
Eh?
Ana unajua bro, hujashika simu yangu. Hujashika simu yangu, si ndio hii simu yangu?
Nimeshika, ningepata kitu ningekuambia.
Si wana clear.
Yeah.
Ha?
Ni nini?
Si hizo za clear ningepata.
Mbona unaongea ongea nini asifu unajidefend nini na kuna messages?
Ah, fanya kile unataka basi.
Hakuna story za kufanya kitu nataka. Mimi naweza kupiga tu saa hii.
Si unipige. Si unipige.
Sikudanganya, mimi naweza kutwanga tu saa hii.
Pige.
Mbona unanicheat sasa?
Come on, nipige.
Asikupandisha hasira ndio umpige ndio saa kugeuzie story.
Eh, unataka
Namuona. Anataka umpige wageuze story.
bro, bana udem, huyu ndo dem mimi nilikuwa nimeamini mazee. Udem nilikuwa nimemchukua kama bibi yangu. Hata ule mtu mimi niko na yeye kwa keja ni mtu like sasa nilikuwa nimemchukua, kumbe hata si wangu. Sasa mbona ukafanya hivyo for real? Okay, mbona ukafanya hivyo? Like was it a must? Okay, mbona ucheat na mtu kama huyo wakati uko na mimi all that time?
Alikuwa na blackmail. Alikuwa na blackmail.
Aya, ukazaa naye mtoto ukaniletea mimi, mimi tena nikae na yeye, mtu ako na do, si ungempelekea huko hivyo?
So he's married.
Hata ulikuwa unamfanyia nini? Kwani huko unajua ako married?
What? Okay, I knew, I knew.
Huko unajua ako married? Sasa fanya aje? Muende, mimi nataka kwenda kutafuta mwingine mwenye nitakuwa married kwake. Fanya aje? Story zako wewe fanya vile utataka.
Really?
Yes, because now why? What? Ni nini? Tunataka kufanya nini after all this? After mmetumanisha na nudes, after mmekulana, sijui mmefanya aje, sijui sex, sijui tapes gani ziko hapa hivi.
Ona, wacha mambo mingi, acha tuende tuongee kwa nyumba. Tuende.
Hakuna stories za kwanza, hata hakuna nyumba unaenda sahi.
Unakuwa dramatic.
Hakuna nyumba unaenda for real.
Wa?
Juu hii ni upuzi unanifanyia. Hii ni ufala. Hii ni ufala. Oya, wewe tafuta vile utafanya. Bro, sijui ni nini imekuleta huku man. Sasa sijui unajua kama angekuwa wewe, mimi hata si side na yeye, ni bro amenisaidia kupata ukweli na ni ukweli ulikuwa unanificha.
Also umeanza kuside na yeye.
Mbona unanificha hiyo time yote?
Ah, ni sawa, ni sawa, endeni mkaoane, endeni mkaoane, muendelee na maisha yenu.
Mbona ucheat? Mpaka unaniwekea mtoi.
Si ni wako. Okay, nilikuwa na ball, nilijua ni yako. Si tulikuwa nakulana.
Atulijua ni yangu.
Eh.
Uko sure mtoi ni wangu?
Fanya hivi.
Hizo text zote zimeongelea kila kitu, vile mnatembeanga na huyo jamaa, sijai mcheki though, vile mnatembeanga na yeye, vile sijui mlifanyana aje, mkatumiana hizo text, sijui tapes, sijui whatever kwa simu ziko hapa, si uko nazo, si text ziko hapo hivyo. Mimi nifanye? Sasa mi kazi yangu kwa hii relationship ni si afadhali ni walk away. Bro, man, bro, mimi siwezi handle hizi ufala. Siwezi. Mi naona niishie.
Uko tu sawa.
Ai.
Sawa.
Okay, oh, hata tukikutana kwa barabara mi hata usinigotee.
Sawa. Tutakutana wapi? Utanitoa wapi?
Nani wewe?
Utanitoa wapi? Tutakutana wapi? Yeah.
Eh, hao watu tudem siku hizi sijui tunakanga aje.
Eh, Miss Independence. Enda.
We oya.
Unanipanga pesa.
Oya.
Unanipanga pesa.
Unajua umeniwestia time yangu yoyote.
Pesa sabuni ya roho baba. Go. Go. Simama iko hivyo. Simama tucheze hivyo.
Wazi.
Bye.
Una cheat na wewe.
Sasa na cheat aje? Na pia wewe ni shida yako ni nini?
Mimi sina sina Sasa ninyamazie na ulitaka kwenda KFC.
Sasa mbona si unanyamazia vitu zingine? Sasa ona nenda wapi? Nenda wapi?
Simweshi uko na pia.
Wapi mtu ako na bibi?
Ukuwa ende ukuwe bibi yake watatu.
Sawa, acha tujaribu.
Wapi?
Sasa ona ameniacha.
Ha. Lazima kuna matako, haiwezi kuwa yako peke yako. Hiyo tu ndio kitu mimi nasema. Kama uliendea matako utalia kwenye koo kati hiyo kitu bro.